Mtu wangu, hebu kuja hapa mbio nikuonyeshe kitu.
Eh?
Hebu ona.
Okonko na kitambi utawezana?
Alafu
Mejja amesema anawezana. Hebu acha ni connect na Femi One, hata wewe uongee na yeye.
Nikikupea utawezana?
Yes, I have an interest.
Napenda machali wako na swaga, nikicheki fashion yako hapana.
Sawa tu.
What's happening, baby?
Pole jo, lakini shika tishu upanguze machozi. Next time nione nikuchanue. Sasa juu wewe umelemewa, unataka tumconnect na nani?
Na tinga.
Wacha tu. Hapana, hapana, hapana.
Ama namna gani?
Wacha tu, wacha tu. Nakwambia challenge kuna vituko sana. Kuna demo alifanyia challenge alafu akachangamkiwa na watu wa memes.
Nikikupea utawezana?
Alafu kuna hii ingine.
So a lot of you will find this very petty, but I don't care. I'm gonna say it anyway because to me, it's a really serious thing. Like, I don't like it. Please, stop giving out my numbers to strangers without my consent. This goes to my WhatsApp people. Don't!
What's happening, baby? Hmm? What's bothering you, babe? What's helping you? What's the
Mambo ndio hiyo.
Niko hopeless.
Mtu wangu, nini mbao unajishikashika hivyo?
Eh?
Kwani Januari imeanza aje?
Sio mzaha na sio mchezo.
Kwani sasa uko na pesa ngapi kwa mfuko?
Kati ya shilingi 12 na shilingi 14.
14. Sasa utafanya aje? Itabidi tumekopa ama? Sasa utakopa nani?
Ndugu yetu Kalonzo.
Hapana, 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 hapana. Sasa Kalonzo hawezi. Sasa ni msimu wa maembe. Najua anaringa. Hawezi. Ama wacha tukope baba. We baba.
Eh?
Si usaidie mtu wangu hapa kakitu. Alikula pesa yote Christmas ikaisha.
Sio ni upumbavu?
Hapana.
Ona sasa tumeitwa wakumbavu sasa. Si nilikwambia? Wacha tukope Prezo. We Prezo. Tusaidie mtu wangu hapa kakitu. Alikula pesa yote Christmas ikaisha.
Wacha story mingi hapa bana.
Ai. Na wewe ukikuja kutuomba hatutakupea kitu.
Mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Dunia itaendelea.
Sawa. We mtu wangu. Naona ni kubaya sasa. Hawa watu wote wamekataa. Sasa itabidi umeuza kashamba.
Kweli?
Itabidi uuze kashamba ndio upate kapesa.
Hapana, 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 hapana. No, no.
La sivyo, si unajua kuomba? Mathayo 7:7 inasema nini?
Ukiomba
utapewa,
ukibisha mlango
utafunguliwa,
na ukitafuta
utapata. Sasa itabidi umeomba sasa, itabidi umeomba sasa. Na next time ukuwe careful. Nikikwambia kitu usikie, sawa? Chief General Commander.
Kumeharibika, kumeharibika.
Kumeharibika, alikuwa anataka kuja kwa kanisa yako.
Wewe ukija ukuje kuona mabati.
Oh, nilikuwa nimesahau kuna lockdown.
You are not serious.
I'm very serious. Sasa juu kanisa zimefungwa, watu waendi kanisa, hakuna sadaka. Si kanisa itafungwa juu ya rent?
Me, I don't pay rent here. I don't pay rent in my house.
Pastor.
The commander.
Sorry, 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 sorry. Si wewe ni bola? Nimekuogopa. Na sasa juu tuna work from home. Sasa unafanya nini?
Mimi ni fundi mzuri sana wa carpenter. Mzuri sana. Mimi ni fundi kama hujui.
Carpenter kama baba ya Yesu, Joseph. Ibakisha tu kuzaa Yesu.
Haiwezekani kitu kama hiyo.
Na sasa umeunda vitu ngapi?
Sijatengeneza hata sturu.
Kwa nini?
Kwa sababu that was not my line.
Nilijua tu wewe ni kierera, hakuna kitu unaweza unda. Stick to your lane. Ngoja tu kanisa zifunguliwe ndio uendelee kuhubiri.
My God.
Na sasa historia ya curfew unaonaje?
Don't joke with these guys. Hawachezi na wewe. Washa kukamata laini na wanaona umetoka umeenda.
Yenyewe jote nilisikia mkubwa akisema wasee wachezi.
Na hawa wasee hawachezi. I'm telling you. Hawachezi na hawacheki.
Yenyewe sasa itabidi kila mtu akae kwa nyumba. Alafu hataki corona ikiisha nikuje tufanye ile ibada yetu.
Sina ibada yako, sina. Na kama ninao ninakudanganya.
Gai.
Ai. Sasa unakataa sadaka?
Enda na sadaka yako. Sitaki sadaka yako.
Sawa tu. Kata nitakupigia, kata nitakupigia. Unanisumbua hapa wewe, kwenda huko. Utangoja.
Hello?
Hello. Mtu wangu naona leo umenikumbuka. Lakini leo sina maneno mingi, lakini niko na kamshine tu kamoja. Si Willy Paul bwana mkunaji mwenyewe ametoa ingine kali.
Kweli?
Kali sana. Inaitwa Nikune. Hebu sikia.
Nikune, nikune, nikune. Oh. Nikune, nikune, nikune.
Na imagine hiyo ni gospel.
Ah, Kenya.
Lakini sasa kuna challenge yake inaenda hivi.
Nikune, nikune, nikune. Oh.
Sasa inaenda hivyo. Hebu hata wewe jaribu, jaribu hata wewe. Twende kazi.
Nikune, nikune, nikune. Oh.
Umejaribu sana. Lakini si unajua obvious kuna watu wa nini? Wa Hiyo sasa.
Vipindi.
Sasa naye Ringtone amekuja akamuingilia.
Oh, ni aje wa Kenya? Leo nataka niseme aje, I'm very disappointed, I'm flabbergasted, I'm disjointed, yani nimekasirika na kijana mmoja ambaye alikuwa anajifanya ni kijana wa Yesu ambaye anaitwa Willy Pozee. Willy Paul, Willy Pozee. Willy Paul, mnaimba na Nadia Mukami kitu gani hiyo? Willy Paul unataka kukuna wasichana, kukuna wasichana ukunwe. Willy Paul, kukuna unamaanisha nini? Kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu unawekelea watu mikono na saa hii unaingisha wasichana mikono. Willy Paul, it's a shame. It's a shame. Nadia Mukami, we are very disappointed. Nadia Mukami, wewe pia unataka kukunwa. Nadia Mukami, unataka Willy Paul akukune jamani. Mungu awasamee Willy Paul ya Nadia Mukami na hiyo nyimbo yenyu. Naomba tu kama Yehova Jehova aliye mbinguni awasamee.
Porojo mingi. Takataka.
Lakini naye vile amejibiwa, hata siwezi sema hapa. Yaani ujitafutie ujiangalilie.
Tafadhali subscribe.
Daktari.
Unaona daktari hapa?
Sioni daktari, lakini si wewe ndio ulisema daktari. Hebu kwanza jua story. Hebu sema daktari.
Daktari.
Ah, daktari.
Unawekea nani conditions?
Sijakuwekea conditions, lakini kama huwezi sema kitu huwezi sema. Sasa daktari, niko na wagonjwa wawili hapa nataka uwatibu. Huyu utamwandikia nini?
Wewe takupatia maombi.
Na huyu mwingine utamwambia nini?
Wacha hiyo vitu.
Wacha story mingi hapa bana.
Alafu daktari, niko na mrembo na kuna shida ya kukula fare. Tafadhali nataka umtibu.
Nitajaribu. Nitajaribu.
Jaribu kabisa kwa udi na uvumba.
Tumekubaliana hiyo.
Alafu daktari, nataka atufungue Biblia Mathayo 7:7. Yaani, kwani imepotea? Baba.
Eh?
Daktari anashindwa na kufungua Biblia.
Sio ni upumbavu?
Yes.
You're being funny.
Sweetheart, ni nini mbaya? Hebu kama uniambie nini nakusumbua.
Hebu niambie nini na kukula akili?
Mimi hata usitaki kujua kitu yenye iko kwa akili yangu sasa.
Ai, hebu nichapie.
Unajua nini? Kesho nitatoka kwa hii nyumba. Nitaenda.
Yesu! Ai. Kwa nini sasa? Si kila kitu nilikupea. Kama ni social distance nimekupea 1 cm, mask nilikuwa navaa, kila kitu. Hata mapenzi niliongeza kutoka ya 30 nikafikisha 40. Kila kitu nilikuwa nakupea. Niambie tu hii ni joke tafadhali.
Nitahama hapa kesho na sitarudi tena.
Hai. Na reason ni nini sasa?
Nifanye kazi na nipate do.
Ai, mwana aku. Si pesa kila kitu nilikuwa nakupea. Ama umepata kama mtu kingine?
Hapana.
Oh, okay. Na sasa nitakuona tena?
Utaniona tu.
Okay. Sasa basi kama umeamua kwenda. Lakini ujue tu milango imefunguka. Ukitaka kurudi utarudi tu. I'm all yours. Mimi niko tu. Kila kitu ni yako.
Nashukuru.
We mtu wangu, ulinipromise kila kitu hapa itakuwa sawa. Utanisaidia kutengeneza hiyo maneno.
Tutanyorosha, itaenda sawa sawa, hakuna problem.
Eh?
Hakuna mambo itaenda kombo. Mambo yote tutaweka laini kwa sababu tuko na ujuzi wa kutosha.
Hebu sasa ona.
Mambo bado.
Mambo bado unaniambia kila kitu utanisaidia, kila kitu itakuwa sawa.
Ukiona mtu ameuliza usaidizi kwa bedroom, ujue mambo kimeumana.
Walai huwezi niambia hivyo wewe. Sasa ni goal goal sasa. Lakini hata kama Maria amenilemea, lakini naye Bahati hapa ametulemea kabisa.
Call police. Call police. Haters, call police.
Tafadhali subscribe.